Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumuna na kanyanyazi, omukama murungi obude bwona.
Obudde bwonna. Mukama mulungi era z'embeera ze.
Wazo letu la leo, mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Neno linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 7 mstari wa 26. Tunasoma hivi: akamwomba amfukuze pepo mbaya katika binti yake. Iki ni kisa cha Mkananayo mwanamke ambaye binti yake alikuwa ana pepo, pepo mchafu, pepo mbaya. Huyu mama akaenda akamwomba Bwana wetu Yesu Kristo amfukuze huyu pepo. Mama akalia kwa niaba ya mtoto. Mtoto ni taji la mzazi, lakini mtoto ni mtihani wa mzazi. Wahaya wa Bukoba wana methali inayosema ekito mzairo munshenshe abamwana. Kinachomuweka mzazi katika misukasuko ni mtoto. Kinachomuweka mzazi katika kasheshe ni mtoto. Mtoto akivurugika, mzazi anavurugika. Mtoto akivuruga, mzazi anavuruga. Mwana akipotea njia, mzazi ndiye anaulizwa ramani. Mtoto akitereza, mzazi anachafuka. Kuna ukweli wa ndani kabisa katika maisha ya familia. Mtoto anapoumia, mzazi anaumia. Mama huyu Mkananayo alienda kwa Yesu analia. Na ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 22, mama huyu alisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Unirehemu. Akusema umrehemu, akasema unirehemu, unihurumie, unipe baraka, unipe neema, maana na mimi naumia. Mtakatifu Yohana Chrysostom alisema, moyo wa mzazi umeunganishwa na moyo wa mtoto kama mishipa ya mwili mmoja. Hivyo mateso ya mtoto si jambo la pembeni kwa mama, si jambo la kuchukulia poa, ni msalaba wa mzazi. Tuna mambo matano ya kuzingatia kwa haraka. Kwanza, upendo wa mzazi ni ushirika wa mateso. Mama huyu alikubali kudhalilika, kukataliwa, hata kuitwa mbwa mdogo. Katika Injili ya Mathayo tofauti na Injili ya Marko, Bwana wetu Yesu Kristo anasema huwezi ukapatia chakula cha watoto vijibwa. Katika Injili ya Mathayo. Katika Injili ya Marko anasema mbwa. Wayahudi waliwaita wapagani mbwa, lakini Yesu Kristo akapunguza makali ya hilo neno, akatumia neno vijibwa ama mbwa mdogo. Lakini huyu mama alijizalilisha, alijilinganisha na mbwa koko, sio vijibwa tu, bali mbwa koko. Akajizalilisha, lakini hiyo ni kwa sababu ya upendo kwa mtoto. Mtakatifu Agustina akizungumzia mama huyu alisema, akizungumzia mama yake Monica alisema, machozi ya mama yangu yalikuwa kama damu ya pili iliyonizaa katika Kristo. Mtakatifu Agustino alikuwa amepotoka, mama yake akamwombea kwa machozi miaka 17, anamwombea mtoto wake aweze kubadilika. Na huyu mama alilia machozi, na Mtakatifu Agustino akasema machozi ya mama yangu yalikuwa kama damu ya pili iliyonizaa katika Kristo. Jambo la pili, mzazi ni mwombezi wa kwanza. Mama Mkananayo akumtuma mtu aende kwa niaba yake, alienda yeye mwenyewe. Mzazi ni katekista wa kwanza katika familia. Mzazi ni mwombezi wa kwanza. Mtakatifu Ambrose alisema wazazi wanapiga magoti kwa ajili ya watoto wao kabla watoto hawajajua namna ya kupiga magoti. Kwa hiyo ni wajibu wa mzazi kumpeleka mtoto kwa Kristo kwa sala, kwa mafundisho, kwa mifano bora na kwa maisha mazuri. Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili anasema familia ni kanisa la kwanza, wazazi ni wamisionari wa kwanza kwa watoto wao. Ndio maana tunasema mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Tatu, Uvumilivu wa mzazi huzaa miujiza. Yesu alionekana kwamba anamjaribu mama huyu, wakawa na mdaharo, wakawa na debate, wakawa na majadiliano. Yesu Kristo alikuwa anatafuta uvumilivu wake. Wakati mwingine kukataa kwa Mungu, Mungu asipojibu haraka, si kukataa, bali anatujaribu, anajaribu imani yetu, anajaribu uvumilivu wetu. Mama huyu uvumilivu wake ulijaribiwa. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema, Mungu huchelewa lakini achelewi kamwe. Kwa hiyo kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Yesu alichelewa kujibu, lakini si kwamba alikuwa amekataa. Alitaka kuimarisha imani ya mama huyu, alitaka kujaribu uvumilivu wake. Wakati mwingine tunaomba lakini hatupati. Mungu anatujaribu uvumilivu wetu, lakini anataka tumtafute yeye, tusitafute zawadi zake. Mtakatifu Augustino aliongeza, tumaini lina mabawa mawili, hasira dhidi ya hali ya sasa na ujasiri wa kubadilika. Mama huyu alichagua ujasiri. Mwisho wake Yesu alisema, kwa sababu ya neno hilo, nenda zako, pepo amemtoka. Jambo la nne, mateso ya mtoto ni fursa ya mzazi kukutana na Mungu. Wakati mwingine mtoto anapopitia magonjwa, uasi, urahibu au changamoto, ni fursa kwa mzazi kwenda kukutana na Mungu, kumwombea huyu mtoto. Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema, jaribu ni shule ya imani. Haya majaribu aliyopata mama huyu ilikuwa ni shule ya imani, na majaribu tunayoyapata ni shule ya imani. Usipoteze amani yako kwa sababu ya dhoruba. Kristo yuko ndani ya mashua. Usipoteze imani yako, Kristo yuko ndani ya mashua. Mateso ya mtoto yanaweza kuwa daraja la mzazi kumkaribia Mungu zaidi. Tano, ni mfano wa Bikira Maria. Kama kuna mama aliyeteseka kwa sababu ya mtoto wake ni Bikira Maria. Yale yaliyompata Yesu msalabani yalimpata Bikira Maria moyoni. Kila nyundo iliyopigwa ilikuwa ni pigo kwa moyo wa Bikira Maria. Alimwona mwanawe akiteseka msalabani. Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux alisema, upanga uliopenya moyo wa Maria ulikuwa ni mateso ya mwanawe. Bikira Maria alishiriki mateso ya Yesu kwa upendo wa kimama. Ndiyo maana kanisa humuita Mater Dolorosa, mama wa huzuni, mama wa teso. Yote akishasema mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Mitihani ya mtoto ni mitihani ya mzazi. Huzuni wa mtoto ni huzuni wa mzazi. Lakini kuna jambo la kujifunza kwa mama huyu Mkananayo ambaye alivumilia, alikuwa na imani na upendo kwa mtoto wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu na sisi atujalie uvumilivu, atujalie imani, atujalie upendo. Lakini kwa wazazi wote, huu ni ujumbe kwamba mateso ya mtoto ni mateso yako, misukasuko ya mtoto ni misukasuko yako. Usichukulie poa, usibweteke, kutana na Mwenyezi Mungu, muombee mtoto wako. Maombezi ni upendo uliopiga magoti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.